Serikali imesema imedhamiria kupunguza gharama za mawasiliano kwa kuwekeza katika miundombinu mbalimbali, hususan ujenzi wa mkongo wa taifa ili kushusha gharama kwa wananchi. Twaha Kivale ana taarifa kamili.
Akizungumza katika uzinduzi wa duka la Vodacom Shop jijini Dodoma, naibu waziri wa na teknolojia ya habari Mathew Kundo amesema kuwa hatua hiyo ni kwenda sambamba na zana nzima ya dunia ya uchumi wa kidigitali.
Miundombinu hiyo ni pamoja na uendelezaji wa ujenzi wa mkongo wa taifa. Serikali imejipanga kuhakikisha kwamba miundombinu hii itaendelea kujengwa ili hatimaye Watanzania waweze kupata huduma ambayo yenye ubora lakini ni ya gharama nafuu zaidi.
Mkurugenzi wa biashara wa kampuni hiyo Rida Riwa amesema kuwa Vodacom wameendelea kuwekeza hususan katika miundombinu, ambapo mpaka sasa kwa kanda ya kati wamewekeza minara zaidi ya 300.
Azma yetu kama Vodacom ni kuhakikisha kwamba tunaipeleka Tanzania katika ulimwengu wa kidijitali. Kwa hiyo kila siku tunaboresha huduma zetu na tunahakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma ya mawasiliano ambayo ni ya kiwango cha juu.
Kwa upande wao, mkurugenzi wa uhusiano na mawasiliano Roslyn Moriwa pamoja na mkuu wa Vodacom kanda ya kati Grace Chambua wanabainisha umuhimu wa mawasiliano katika kuhamasisha shughuli za kiuchumi katika maeneo mbalimbali nchini.
Ukiangalia broadband ambao ni mtandao wa data, Tanzania sasa hivi tumefikia asilimia 46 ya kupeleka mawasiliano ya data, ikimaanisha 3G, 4G, haya mawasiliano jinsi ya kuweza kupata ni asilimia ngapi ya Watanzania ambao imefikiwa na mtandao huu? Ni asilimia 46, ambapo Vodacom imeweza kucontribute asilimia 52 ya hiyo asilimia 46 katika base yake ya milioni 15 watumiaji.
Kuendana sambamba na kasi ya ukuaji wa Dodoma, ni kuambie tu Mheshimiwa mgeni rasmi kwa mji huu wa Dodoma na vijiji vyake vyote na kanda kati kwa ujumla, kuendana sambamba na kasi ya serikali na tuna connect wateja zaidi ya milioni 1.
Simu za mkononi zinatajwa kuwa ni chachizo la kimaendeleo, ambapo kukamilika kwa mkongo wa taifa pia kunatajwa kupunguza gharama za vifurushi vya maongezi na intaneti. Twaha Kivale, Star TV, Dodoma.